Asubuhi ya leo nataka nianze kwa kuzungumzia roho ya utendakazi. Roho ya utendakazi au roho ya kutenda kazi. Kuna watu ambao wanapomfuatilia Mungu au wanaposikia habari za Mungu wanabaki kuwa wafuasi. Group la kwanza la watu wanaosikia habari za Mungu ni followers. Wanakuwa wao ni wafuasi au wafuatiliaji wa mambo ya Mungu. A follower is simply following. Follower meaning, kwa mtindo mwingine, maana yake yeye hayuko part of, yeye ni follower. Nikisimama na huyu kijana hapa nikamwambia nifuate na nikamwambia twende wote, ni vitu viwili tofauti. So huyu ambaye yuko na mimi hapa, okay, maana yake huyu sasa hanifati, huyu ni mwenzangu, okay. Nikishamweka nyuma, huyu ni mfuasi. Nikishashikia naye hivi, okay, tubebe mic. Huyu ni mtendakazi pamoja na mimi. So kuna step tatu. Step ya kwanza ya mtu anapopata habari za Mungu anakuwa nani? A follower. Andika, mfuasi. Ya pili, anapoanza sasa kuendana na mambo ya Mungu, aitwi mfuasi. Huyu anaitwa muumini au mshirika. Tumia neno mshirika. Wengine wanaitwa washiriki. Mshirika meaning, sasa huyu mshirika anaanza kushiriki. Mshirika anatoka neno inazaa kitendo kushiriki. Anaanza kushiriki. Mfuasi sometimes hana lolote linalohusikana na unayofanya wewe. Yeye yuko pale kutazama. Mshiriki ndio ukitangaza sasa maombi naye anafunga. Kwa sababu ameanza kushiriki, ndio anaanza neno mshirika. Sasa anaanza kushiriki. Huwezi kusema mimi ni mshirika. Nimekuta wakati na juzi nikiwa Dodoma, mke wangu alikuwa anacheka, jamaa mmoja akanivamia pale. Akaanza kuita wenzake, njoni muone, njoni muone mchungaji wangu. Wakamuuliza ni mshirika wake kabisa. Hajawahi kuniona live, ananionaga kwa mtandao, lakini anawaambia watu yeye ni mshirika wangu. Mimi ni mshirika wake wa mtandao. Hakuna mshirika wa mtandao. Yule ni nani? Mfuasi. Mshirika ni yule ambaye yuko na mimi. Ninachokifanya, Yesu Kristo akaribia alipotaka kwenda mbinguni, aliwaambia wanafunzi wake, anasema hakuna mtu yoyote ambaye amekuwa nami isipokuwa ninyi, na ninyi mmekuwa washiriki wangu. Maana nikienda Yerusalemu naenda Yerusalemu na mimi. Nikienda Kapernaum naenda Kapernaum na mimi. Huyu ndo mshirika sasa. Lakini kama mtu anaambia yuko wapi? Mchungaji anahubiri kule Kimara. Namkubali yule. Huyu ni mfuasi. So bahati mbaya na kanisani sisi tunao wafuasi. Na haitakiwi kuwa na wafuasi kanisani. So mfuasi anafuatilia kwa mbali. Lakini mshiriki anashiriki, ana engage kwenye activity. Leo tunao watu ambao hawashiriki chochote. Lakini stage ya tatu ambayo mtu anatakiwa kuwa nayo anaposikia habari za Mungu, anatoka kuwa mfuasi, anakuwa mshiriki, lakini stage ya tatu anakuwa kiongozi wa mwenzake. Now hii ndo nataka nikazanie zaidi. Kuna shida sana ya kudhani watu fulani ndio viongozi wetu. Yes, panaweza kuwa na level tofauti, wanaweza kuwepo viongozi wakuu wenu, but kila mshiriki au kila mshirika, lengo la kibibilia na lengo la Mungu, kila mmoja awe kiongozi. Meaning kila mmoja humu kanisani lazima awe na jambo analoliongoza, wengine wanafuata. Kila mtu. Ngoja nikupe mfano. For example, mimi si niko hapa. Mimi sinahubiri hapa. Naongoza, sio? Nikisema naomba naongoza, sio? Lakini vipi ukifika wakati wa kuimba? Nani aniongoza mimi? So wale ni viongozi wangu. Tuna tafsiri mbovu ya uongozi. Tafsiri ya uongozi tulionayo ni mbaya. Tafsiri ya uongozi tulionayo sisi wengi ni bosi. That's not a leader. Tafsiri ya uongozi ya watu wengi walionayo ni nani? Bosi wetu. Oh, that's why mtu anayedhaniwa bosi ndo anayeogopwa. Mtu hawezi kumtii mwimbaji pale kwa sababu anakuambia sio kiongozi wangu. Wakati ana lead, wewe ulikuwa unafanyaje? Sio ulikuwa unafuata. Is your leader. Now tunao watu wanaopanga viti kanisani. Masabakatos. Anakuambia subiri mama, subiri baba, kaa pale nikupangie viti. Anapopanga viti, yule ni kiongozi wako, ndiye amekuongoza kukaa.
Tunatoka kwenye ile eneo la kushiriki, lakini tunabidi tutambue kwamba kuna mtu ambaye ni nani? Kiongozi. Na lengo la Mungu, lengo la Mungu ni kila mtu awe nani? Kiongozi. Tukiweka hii kanisani, kila mtu awe leader, apata kuwepo na mtu ambaye anakaa idle. Maana ke wote utaniongoza hapa, mimi nitakuongoza hapa. Okay, let me show you. Angalia kwenye TV. Nani amekuongoza kwenda pale kwenye TV? Nilijua mtasema mimi kwa sababu mna mentality ya ubosi. Aliyekuongoza ni mtu wa kamera wewe. Mna mentality ya ubosi, mnamchukua mtu mmoja mnamfanya boss na ndio mnamuogopa. Kwa hiyo watu wengine mnaona they are nothing, they are ni foolish. Haujui mimi hapa. Okay. Umesikia nini? Na amekuwezesha. Sound engineer. So who is our leader hapa? Na ukikutana naye hapo hata msalimii. Unanielewa? So kila mtu ni kiongozi na lazima tu train watu kama viongozi ili mambo yaende. Halo, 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 halo. Ondoa ubosi. Ondoa kwamba sisi tumecreate mabosi miongoni mwetu na tunawafanya wachache. Lakini lengo la Mungu ni kila mtu amuongoze mwenzake. Biblia haijasema watu baadhi, kila mtu. Hebu njoo watu wanne hapa. Ngoja muone makanisa yetu yanavyoharibika. Shikana mikono. Shikana mikono. Mstari mmoja, mstari mmoja, mmoja, kila mtu mfuate mgongoni afu shikana mikono kwa nyuma. Yes. Unaona mikono yao waheshimiwa? Ah? Sasa nitakutolea mfano. Wangapi mnakumbuka kwenye, wengine mmeona kwenye movie, I mean kwenye filamu, wengine mmeona kwenye vitabu, jinsi ambavyo watumwa walikuwa wanabebeshwa zile pembe za ndovu. Alafu walikuwa wanawachain hapa nani? Kwanza walikuwa wanawafunga either hapa au hapa, wanafunga na minyororo. Alafu wanapandisha mlima. Aya, mnyororo ukikatika hapa, kitu gani kinatokea? Wote wanarudi chini, wanaangukia wapi? Bondeni. Hii ndio inayotokea wewe mmoja unapokataa kufanya kazi kanisani. Kwa sababu Mungu ametuweka wote tuna chain. Shika mwenzako tena. Anza kuvutana. Mungu ametuweka hivi. Aya, mtu wa katikati hapo, hebu kuwa mzembe. Afu wa mbele mvute. Katikati hapo. Martin kuwa mzembe. You see, wanamsaidia. You see? Kwa ndio maana ya kuwa na viongozi kanisani. Kila mtu ni kiongozi wa mwenzake. Huyu anampushi huyu, huyu anampushi huyu, huyu anamuelekeza huyu. Kwa maana mwili si kiungo kimoja. Rudi 12. Maana kama vile mwili ni mmoja na una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Okay? Now, viungo vinafanyaje? I will show you. Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho mmoja. Haijalishi wewe ni nani, umetokea wapi. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukisema kwa kuwa mimi si mkono, mimi si mwili, kwamba mguu unasema hivi, mimi mguu sio mkono, kwa hiyo mimi siko kwenye mwili. Kwa hiyo unakuwa mwili au uko mwilini? Biblia inasema hata mguu ukisema kwamba mimi si mkono, haikufanyi utoke kwenye mwili. Aha. Maandiko yanasema je, si mwili kwa sababu hiyo? Tuendelee. Na sikio likisema kwa kuwa mimi si jicho, mimi si mwili, je, si mwili kwa sababu hiyo? Kama mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kusikia? Kama mwili wote ni sikio, ku wapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja. Napenda hilo neno, kila kimoja. Sasa hapa ndo inakujaga kasheshe ambayo mimi ya jambo usilolipenda, ambalo kuna mtu anajifili mmoja kanisani, sina cha kufanya. Who are you? Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na unajua tunaposema mwili ni kanisa la Kristo. Endelea, endelea, endelea. Na jicho haliwezi kuambia mkono sina haja na wewe. You see? Unajua problem inapotokea? Mimi namtaka pastor fulani, sikutaki wewe. Unamhitaji, ni kiburi tu. Shika mwenzako mkono kwa nguvu, afu ongea kwa nguvu, sema unanihitaji, ni kiburi chako tu kinakusumbua. Ukija kanisani ukasema mimi namtaka Apostle Mtalemwa, mimi namtaka Apostle Mtalemwa, mimi namtaka Apostle Mtalemwa, sitaki mtu mwingine. Ukidondosha peni hapo na kuokotea mimi, utamwambia jirani fanyaje, naomba uniokotee nini? Unamhitaji jirani, acha kiburi, mwambie mwenzio.
Hebu mshike hivi mwambie jirani, unanihitaji. Now, so mtu anayekusaidia maana yake amekuwa your leader. Labda mjue tafsiri ya kiongozi. Ngoja nimalize kuongea hapo nijue tafsiri ya who is a leader. Problem nimekuambia sio tu kanisa, hata kwenye jamii yetu hatujui kiongozi nani. Ila tafsiri ya kiongozi tumesema ni boss. Na sio nani, sijui mlitoa wapi. Who is a leader? Kwetu sisi leader ni master. Who is a leader? Kwetu sisi leader ni a boss. Hii ni tafsiri mufiris na inaharibu watu. Na ndio maana ukimwambia mdogo mtu, hata kwenye familia ukimchukua mtoto mdogo, labda kuna vijana wanne, ukamchukua yule katikati au mwisho, ukamwambia hey, hebu nenda waelekeze wenzako lile jambo. Hawa maza bwana. Sasa dogo anielekeze nini? Unaona? Tunaanza kuharibika tangu kwenye familia. Na jicho haliwezi kuambia mkono sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuambia miguu sina haja na ninyi. Bali sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge, yani watumwa wale mnaona watumwa, na vile vingine ni mabosi. Bali sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa ni vinyonge zaidi vyahitajika zaidi. Mwambie mwenzako unanihitaji. Mwambie kwa sauti unanihitaji. Na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi, na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana. Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa, ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane kila kiungo na mwenzie. Now, hii ndio inaitwa leadership. To be a leader is not to be a boss. A leader is not a master. No. A, kiongozi ni yule anayeelekeza wengine. Na ukiwa kiongozi wa mentality nitakayo kuambia utakuwa a good leader. Lakini unapoenda sehemu unajiona wewe ndo alpha na omega, aliyekuwepo, atakayekuwepo, atakayekuja. Ni anayeelekeza wengine. Wakati akiwaelekeza si kwa sababu wengine hawajui, ni kwa sababu kapewa nafasi ya kuelekeza. Kiongozi ni nani? Kiongozi ni anayeelekeza wengine, na wakati anawaelekeza wengine si kwamba wajui, ila ni kwa sababu amepewa nafasi ya kuelekeza. So utakapokuwa unaelekeza wengine kwenye mwili wa Kristo kanisani, utakapokuwa unawaelekeza, kwa mfano unaposimama pale getini au mlangoni, unaanza kuelekeza wageni mahali pa kukaa, mimi wengine hawezi kuelekeza. Why tumekuchagua tuongoze? Ni kwa sababu panahitaji mtu wa kutuongoza, si kwa sababu wengine hawawezi. Kwa hii itakusaidia kuondoa kiburi. Ndio maana leo mtu yoyote akianza kufanya jambo lolote, nimeona anaharibika. Anafikiri ni yeye tu, anafikiri ni yeye anaweza kutabiri, anafikiri ni yeye anaweza kuombea wagonjwa. Wako wengi ila hawana mbwembwe kama zako. B, kiongozi ni nani? Kiongozi ni anayewezesha wengine. Kiongozi ni anayewezesha wengine. Vile vile ukiwawezesha wengine haimaanishi, kuwezesha ni kufacilitate. Haimaanishi wengine hawana uwezo, bali kwa sababu umepewa nafasi ya kufanyaje? Ya kuwezesha. For example, tuna wabunge anakuja hapo, tunamtuma kwa serikalini huko juu, anaenda anatuongelea, alafu leo tunawekewa rami. Sikiliza majigambo yake. Sikiliza majigambo yake hapo. Unaweza kuwa mwezeshaji, huyu ni mwezeshaji. Umefanya jambo fulani lifanyike, lakini haikufanya kuwa ni mkubwa kuliko wengine. Unatakiwa ukumbuke kabla ya kutuwezesha tulikupa kura. Kwa hata kwenye jamii yetu ndio hivyo. Kiongozi wetu kiongozi anaogopwa, tusiseme chochote. Tena ukiwa kiongozi, funga mdomo kwa sababu wananchi wanakusubiri siku naacha. Uwe mnyenyekevu. Naongea na kiongozi wewe wa serikali. Kuwa mnyenyekevu. Kiongozi wa kura ndio unaenda kulinga sasa. Jua wewe ni mwezeshaji lakini huna uwezo kuliko wengine. Kama unadhani wewe ni bora kuliko wengine, kufa uone watu watakavyo replace hiyo nafasi faster. Okay, achana na kufa, jiuzuru uone. So ndio uchukue cheo kama dhamana. Ongea na watu waliolala hapa. Nasema chukua cheo kama dhamana. Usilinge. Kwa sababu hiyo nafasi na wengine wanafanyaje? Wanaweza. Kuwa kiongozi simple tumekupa tuwezeshe, si kwamba hatuwezi, ni kwa sababu nafasi ya uongozi inahitaji mtu awe mbele yetu. Kiongozi sio bosi, kiongozi sio master, na kiongozi sio mkuu kuliko wengine. Aya, tafsiri ya tatu. Kiongozi ni nani?
Kiongozi ni anayeunganisha nguvu na wengine ili kufanya jambo likamilike au lifanyike. Maana yake tumekuweka hapo uunganishe nguvu yako. Kiongozi anaunganisha nguvu na wengine ili jambo lifanyeje? Likamilike. Kwa hiyo tukiunganisha mambo matatu, kiongozi anaelekeza, anawezesha ili kuongeza nguvu sehemu fulani ili jambo lifanyike. So simply umewekwa kama kiongozi kuongeza power sehemu au kuconnect. Meaning kulikuwa na waya una lose, unapokuweka wewe unafanyaje? Una connect. Lakini unapoconnect ujue kabisa inawezekana wewe ni as au chanya. Kumbuka unapokuwa unajidai kama as, ujue ufanye kazi bila chanya. Kwa umewekwa pale kuconnect. Sasa Mungu ametukusudia hivi. Mwangalie mwenzako. Mwambie ninaweza kukuelekeza wewe, nikakuwezesha na nikakuongezea nguvu au nikakuongezea uwezo. Vile vile wewe unaweza kunielekeza, ukaniwezesha, ukaniongezea nguvu au ukaniongezea heshima au ukaniongezea uwezo. Ndio maana kiongozi anafanyaje? Anaelekeza wengine. Alafu anafanyaje? Ili awawezeshe. Alafu kitendo cha kuwawezesha kinaongeza nini? Nguvu, au tunasema kina add value, au kinaleta ile quality, ubora, au anaongeza nini? Anaongeza nini? Nguvu. Kama watu walikuwa dhaifu anawatia nguvu. Ndio maana kiongozi. Na ndio maana kiongozi panapotokea jambo lote anakuwa kwanza kufika hapa. Don't worry. Na neno la kiongozi, kila kiongozi idara yoyote, mkiwa na kiongozi mambo yakiharibika anaanza sasa tunafanyaje? That's not a leader. Na nawafundisha skills za uongozi. Are you writing? Watu wengine they are so anointed but they are bad leaders. Kwa sababu inatokea jambo eti kitu, he! Mama yangu tunakufa. Ukishawaambia, naongea na watu hapa. Naona mikono wachache. Naongea na watu hapa. Ukishawaambia watu pakiwa na tatizo kwenye eneo lako lolote lile la uongozi, ukianza na sentence I say hali ni mbaya, hata ukiwatia moyo baadaye it will never work. Neno la kwanza watu wamechanganyikiwa na hey, shida iko wapi? Mbona hapa tunatoboa? Kwa watu wanakuwa like wewe, afu unawarudisha wao. Sasa tunafanyaje? Kile kitendo cha kuwatia moyo, upande huu hamna kiongozi huko. Hebu ngoja nitafute viongozi hapa. Upande mzima umejaa Levite Andrew. Hapa na hapa mko vizuri leo. Na nyie mnalalaga, nani ameamsha leo? Mko vizuri. Wapi mkono? Haleluya. Kama mlivyo center, Mungu aweke center ya mafanikio. Listen to me. Unaenda kwenye uongozi, mambo yamefanyaje? Unaanza na sentence ya kwanza. Hey! Hapa hatutoboi. Alafu ndo naanza baadaye. Andrew, wewe unaonaje? Umeshaharibu. Eh? Amna Andrew huko. Lakini unatakiwa ufike. Imagine Paulo. Paulo aliwahi kusafiri na watu baharini. Ameenda baharini, maandiko yanasema ile merikebu ikavunjika vunjika vipande baharini, ikapigwa na dhoruba. Kitu cha kwanza, na watu walikuwa wafungwa, na Paulo alikuwa mfungwa. Alikuwepo na odha ile merikebu. Akataka kufanyaje? Kama mnasoma maandiko kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Yule nahodha wa merikebu akamwambia askari waue hawa wafungwa wasitoroke majini, alafu kisha na sisi tukizidiwa tujiue wenyewe. Paulo akasimama, na Paulo naye ni mfungwa. Wamemkamata, alikuwa anahubiri Injili, wamemkamata. Wakamjumlisha na wafungwa wengine, wanawapeleka kuwafunga Rumi. Paulo akasimama akasema, asiuawe hata mmoja, kwa maana wote tutaokoka, hakuna atakayekufa. Hiyo ndo kauli ya kiongozi anayejua nini maana ya kuwa leader. Na waliposimama vile, captain akamuuliza una maana gani? Akasema ninamwamini Mungu, na Mungu aliniambia nitaenda na kusimama mbele ya Kaisari kule Rumi. Kwa hiyo kama Mungu aliniambia nitasimama mbele ya Kaisari, mimi asiwezi kufa hapa katikati. Pakaso koprakia bahada. Maandiko yanasema yule nahodha na yule jemedari wa vikosi akamsikiliza Paulo. Alipomsikiliza Paulo, maandiko yanasema wakavuka salama. Biblia inasema wakasema basi tuchukue shehena tutupe. Paulo akamwambia listen, mtakavyofanya vyovyote, lakini hakuna atakayekufuata mmoja. Maandiko yanasema huyu mwingine alishika kama chombo kilichovunjika, mwingine alichukua vile vyombo vya ndani, wote wakapanda na wakafika ng'ambo, hakuna alikufuata mmoja.
Neno la kwanza la Paulo, msiwe na nini? Yesu alipofufuka aliwakuta Wayahudi. Oh, Andrew kaondoka. Yesu alipofufuka aliwakuta Wayahudi wamejificha, wanafunzi. Alipotokea tu akasema amani iwe nanyi. So a leader yuko pale to encourage others. Aya basoka prakita madiados. So nataka kila mtu mahali Mungu alipokuweka, neno lako la kwanza liwe la encouragement. Unaenda kwenye home cell, unasema hapa napo wamesema wanatufukuza kuabudu hapa. Mwaka huu tunalo. A leader waambie in fact naona sehemu nyingine katika ulimwengu wa roho ambao tutaabudu. Wataanza kuuliza ipi? Unawaambia subirini tuombe, unawaambia let us pray. Masupro kutaka ja, unawaambia wewe umefunuliwa nini? Mimi naona kabisa mchungaji tuchange, kwa maana hawa watu hawezi kutubabaisha, hawezi kumtubabaisha katika Mungu wetu, Mungu mkuu, tuchange tayari. Unanielewa? Lakini eti wewe ni sawa sawa, ulishakuona wale wanawake wanaozaa wakiwa wadogo. Na shida sana mwanamke akizaa mdogo ni shida. Mtoto akilia na yeye analia. Huyu naye analia tangu asubuhi silielewi. Sasa ndo shida ya kuwa kiongozi ambao you are not matured. Unaoongozwa analia na wewe. Ninaongea hivyo ni ujumbe kwa ajili ya mtu fulani. Na kwa nini nahubiri hivi? Sasa kwa sababu hiyo watu kukosa sifa za uongozi, watu wengi makanisani si watenda kazi. Na ukitaka ujue, jiangalie unafanya nini kanisani. Mungu akuleta washirika wakae. Angekuwa anataka Mungu usifanye kitu, tungeokoka pale pale tukaenda mbinguni. Narudia. Mungu hajawahi kuleta mtu akae kanisani. Wala sio lengo. Angekuwa unaokoka unatakiwa ukae tu. Angekuwa unaokoka anakupeleka moja kwa moja. Ametuacha hapa, Biblia inasema nimeweka shambani. Okay, mimi kijijini kwetu sijajua kama kwenu mnalimaje. Ukienda kwenye shamba la mtu, hata ukimsalimia shambani afu kakaa, wanakuambia kwa kilugha ambayo tafsiri ya Kiswahili, usinitie uvivu. Wanakuambia kwa lugha ya Kifaransa, otandete la bunafu. Kwa lugha ya Kifaransa. Nilikuwa nasikia wanaongea hivyo. Hawaruhusu mtu yote akae wakati watu wanalima. Waulila, otandete laki? Otandete la bunafu. Kwa lugha ya Kifaransa. Unanielewa? Ni lugha ambayo nilikuwa nasikia wazee wetu wanaongea mtu wa shambani. Hawaruhusu mtu yote shambani anakuja, labda aseme afu anakaa, huruhusiwi. Wao wanatambua kabisa kila mtu akiwa shambani anajua kufanyaje. Kwa hiyo mtu nilikuwa naona mtu anakusalimia wakati kama unavuna kahawa, kule kuna kahawa nyumbani. Mtu anakusalimia, "Mmeamkaje?" Ni lakini anavuna kahawa na wewe, akimaliza ndo anaondoka. Hakusalimii hivi. Hawana hiyo, sijajua kwenu lakini. Akikuta mfano mnapanda mahindi, anachukua ile mahindi, anapanda ndo anaendelea kusalimia, "Mmeamkaje? Jamani, hii hapa pazuri hapa pana rutuba." Anapanda na si shamba lake. Mimi walikuwa na emphasize watu kwamba ukimkuta mtu kazini na wewe ingia wapi? Kazini. Ni wazee wetu, sijajua kwenu. Sijajua kwenu, labda wazee kwenu walikuwa kama wewe ndio maana wewe mvivu. Unapita kumsalimia mtu unachukua, kama alikuwa anapanda maharage unachukua. Nakumbuka maharage mengine wakati wanapandaga hivi. Naona rusha mnasalimia, mwaguma twaguma. Mwamka nenko koromi Nilikuwa naona wanasalimiana hivi. Hakuna mtu kusalimia amekaa. Ukikaa mzee mmoja anakuambia utandetera bunafu. Anakuambia kabisa straight, utatuletela bunafu. Sasa watu wengi hapa mnatuletea bunafu. Sisi tunaimba, mtu aimbi. Tunaenda kushuhudia, shuhudii. Mwambie mwenzako utandetera bunafu. Mwambie utandetera bunafu. Mwambie. Mwambie kwa Kifaransa utandetera bunafu. Sasa kiongozi, kwa nini hatuna viongozi wengi humu ndani? Kwa sababu si watenda kazi. Na Mathayo, andiko langu la mwisho. Na Yesu alikuwa akizungazunga katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Na alipoona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Mimi tunapoenda kwenye ufalme wa Mungu ni kama shamba. Alafu unajua unaposoma Biblia, soma, nishakufundisha, soma Biblia kwa lugha ya picha. Yaani unapiga picha what was happening kwenye hilo andiko. Kwamba mavuno ni mengi afu na watendakazi wachache. Alafu wengine wanafanyaje? Maana yake wamekaa. Kumbuka hapa wachache, Biblia haijasema binadamu ni wachache, ni watendakazi. Mimi wasio watendakazi ni wengi. Sasa hiki ndo kinaharibu kanisa, ambapo kuna watu hawafanyi kazi. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Na lazima kila mtu awe na kisehemu chake anachofanyia kazi, au kwa lugha nyingine ni leader. Iwe ni kwenye mambo ya ujenzi, shughulika kanisani. Iwe ni kwenye mambo ya maombi, shughulika kanisani. Iwe ni kwenye mambo ya uimbaji, shughulika kanisani. Iwe ni kutoa misaada, shughulika kanisani. Kuna watu absolutely they are doing nothing. Hapa anajiona eti yuko kwenye ufalme wa Mungu. Uko shambani lakini umekaa. Kwa mfano ungekuwa kwa wazee wetu kule kijijini, wangekufukuza shambani. Sasa Mungu ni zaidi. Yaani Mungu anasema hivi, mavuno ni mengi, watendakazi wachache. Ongeza andiko uone. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Meaning, yani hapa kuna hali ya kuhitaji prayer. Ukiona mpaka Mungu anasema mpaka mfanye maombi watu wafanye kazi, meaning anayofanya watu wasifanye kazi shetani. Yaani mpaka maombi, a special prayer has to be offered kwa ajili yako wewe usiyefanya kazi. Hii ni hatari, mpaka maombi yafanyike. Asubuhi ya leo nimeagizwa kila mtu asimame tuombee watenda kazi kanisani. Simama sasa. Sema kwa jina Yesu. Wewe ulioko hapa naona nitazama. Tunaenda kuomba roho ya utenda kazi kanisani. Tunaenda kufukuza mapepo ya uvivu, mapepo ya ubosi. Tunaenda kufukuza mapepo ya uvivu, uzembe. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu. Mungu, sijui kama nafanya ulichoniitia kanisani. Sijui kama nashughulika kwa lolote. Au mimi ni wale watu waendao shambani kuwatazama wavunao, na mimi sivuni chochote. Lakini nafahamu wengi wasiofanya chochote, nguvu ya shetani inahusika. Ndio maana maombi yanahitajika. Sasa tunaomba leo asubuhi. Mungu, leta roho ya utendakazi. Leta roho ya utendakazi kuanzia kwangu mwenyewe na kwa wenzangu. Kwa mafundisho asubuhi ya leo tumetambua hakuna ambaye anatakiwa atende na mwingine atendewe tu. Nikitendewa hivi na mimi namtendea mwingine hivi, na yule ananitendea mimi na mimi namtendea mwingine, na yule anamtendea mwingine. Ni chain, ni mnyororo wa kutenda kazi ambao unatakiwa uzunguke kila mmoja. Mmoja akikata mnyororo ameharibu flow kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, rudisha roho yako makanisani ya kutenda kazi. Prayer. Omba kama mtenda kazi. Somebody pray, muombe Mungu. Baba, ninakuomba leo katika asubuhi ya leo, achilia roho tenda kazi, achilia roho tenda kazi. Nakataa uvivu kwa jina Yesu, nakataa uzembe
Lizova makabrado zeredia kasofa haha mahanta roskela baadadia. Omba, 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 mwambie Bwana, rejesha ile roho tenda kazi, hiyo roho ya kutokutenda kazi, roho ya uvivu, roho ya uvivu inayotokana na shetani anayosababisha adui.
kwa jina la Yesu. Roho kwepa majukumu, shout out.
Yes.
Roho ya uzembe, roho ya uvivu, roho ya uzembe, kujiangalia mwenyewe, roho kutokujali watu, shout out.
Yes. Out. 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 Out.
Piga Yesu kelele sana.